Mpaka nilisikia intro ndo niseme hiyo Jing Jong hivyo. I hope umenotice. Umenotice, ndio?
Nimenotice mbaya sana pande zote.
Oh, thanks so much, bro. Thanks so much. Osoro sijui alikuwa anaimba nini, ulikuwa unamsikia?
Alikuwa anaimba doba yake tu.
Oh, doba yake, ako vibe yake.
Hiyo ni yake.
Uko aje, bro?
Mi niko fit, uko aje?
Karibu sana. Niko poa. Niko poa. Na last time tulionana uliniambia tutaonana tena, nikamwambia tutaonana tena. Sikuwa najua ni hii wiki.
Na ndiyo hiyo.
Lakini si ndio hii sasa umekam.
Very fast.
Ulikuwa una perform na nani?
Na rap dizo, rap dore, rap doctor.
Yeah. Mnajuanaje?
Mi kijana mi hata kwanza simjui huyu.
Humjui?
Huyu kijana ni mirista.
Eh.
Huyu kijana ni mgenje, lakini ako na ufala.
Eh.
Anakuja kuja aje hapa hivi na mistari noma hivyo ya bure.
Kukushinda.
Kuja na mistari noma ya bure na hata hakuna mtu amemkosea, anakuja kuto.
Wala la la. Anakuja tu kuleta shida.
Ni sawa.
Lakini anaitwa Rap Doctor umesema.
Rap dizo, rap dore, rap doctor.
Rap Dizo, Rap Dore, Rap Doctor.
Ndiyo hiyo.
Okay, so Osoro, clearly we need better AKAs because yours and mine just, they don't work. So Uncle Jing Jong ni jina interesting sana.
Sana.
Alafu nasikia mlikuwa part of a squad ama sijui ni group ilikuwa inaitwa Jing Jong.
Family.
Uh-huh.
Jua family si damu. Family ni wale watu mnasaidiana nao saa zile una mtu mwingine wa kukusaidia.
Yeah.
Hivi kidogo unaweza kosa usaidizi, familia yako haitaki kukusaidia, lakini kuna wale watu wako kando yako, wako nyuma yako, wako na wewe mbaya. Hao ndio family na mimi ni uncle yao.
Oh, ni watu wangapi?
Ilianza ikiwa wanne, lakini sahii tuko wengi hadi siwezi kuhesabia.
Nasikia mlianzia high school.
Ilianzia high school kama tu ile, to be honest, ni ile mbogi ya noisemakers, mbogi ya watu wa kusumbua, lakini bado pale kwa mark list sisi ndo tunasumbua huko juu.
Oh, mlikuwa mna pass exam. So nyinyi wale wasee tunaingia shida pamoja, but the next day wewe una pass exam.
Ndiyo hiyo ushajua.
So wewe ulikuwa student wa aina gani? Lazima usome ndo upite ama moda akifundisha unashika saa hiyo hiyo alafu the rest is history?
Mi niko na ile intellect tu God given. Si lazima nisome kila siku ndiyo ni pass
Oh, so you're just smart naturally.
naturally.
It's a weakness.
Sikupenda kwangu.
Kuna wasee bwana wanakuita Ange Blacks.
Angie Blacks.
Anje Blacks.
Jina yangu ukweli ni Angelo, Angelo Yohana ukipenda.
Ati Angelo Yohana.
Yohana.
Hiyo ndo jina yako ya ukweli?
Jina ya ID.
Angelo Yohana. Okay.
Sa kabla hata Angelo atokee kulikuwa na Anje Black. Kabla Uncle Jing Jong atokee kulikuwa na Anje Blacks juu ya Angelo.
Kulikuwa na jina gani zingine before hiyo basi?
Hizo zingine si jina mzuri mzuri, wachana nazo.
Oh, zinaka, oh, hatuwezi sema kwa TV.
Zinaweza semwa lakini si jina mzuri. Sa
Oh, yani zina sound vibaya. Nilikuwa nafikiri unajua kuna jina zingine zenye huwezi sema out loud.
zina sound poa nilikuwa naitwa ka Bigfoot.
Kama gani?
Sa Bigfoot niko na mguu ndogo, majina ka hizo wachana nazo tu.
Okay, sawa. So chuo ulikuwa wapi?
Chuo, sijakuwa high school moja. Lakini ile ya kwanza ilikuwa Kangaroo School. Ile iko hapo hivyo Embu. Manational zote kwanza za rugby zilikuwa hiyo pande. Kwa hivyo kama ulikuwa mtu wa sports hivi rugby nini huwezi kosa kujua Kangaroo School.
Oh.
Alafu kidogo nikatoka Kangaroo, nikaenda ingine inajiita Foothills. Pale hivyo Foothills sikufit in na crowd. Nikaamua calling yangu ni street smart, si book smart.
So ukatoka shule? So hukumaliza hata fourth?
Nilimaliza lakini nilimalizia nje.
Ulimalizia nje? Ulikuwa umeexpeliwa ama ulikuwa unafanya ka day scholar?
Nilijitoa tu.
Unajitoaje shule?
Sijui venye watu wana understand this system lakini si lazima.
Si lazima.
Si lazima. Mi kenye imenifikisha hapa sahii si vitabu. Na vitabu si ati zilikuwa zimenilemea. Niliona tu kenye mi najijenga inanijenga kuliko hizo vitabu. Ndo kwa maana kwanza na support CBS sana. Hiyo art, CBC hizo, CBC, hiyo art, hiyo talent ndio kubwa kuliko hiyo physics na chemistry.
CBC. Na una wish wangefocus sana na talent na creativity.
Mimi sasa mimi hivi venye nilikuwa shule hivi ama nilikuwa wangefocus tu on creativity yangu na talent yangu ya kuchora na kuimba. Sahii hata hatungekuwa hapa hivi na wewe, ningekuwa mbali sana.
Kwani mimi si mbali, si hii ni mbali pia.
Ah, tuko mbali. Hapa hivi venye tumekaa, unajua tuko mbali ni kitu very big, a big honor. Lakini sasa hebu imagine ingekuwa sasa interview yani internationally Lupita, custom example ya Lupita.
Yeah, I get you. Because uko na experience at that point. So umeenda kufanya interview like in somewhere else.
Exactly. Sa hii ndio the third year anafanya hii kazi. 2020 nilianza, 2021 imepita, tuko 2022. Ndo nilianza 2020. Sa imagine ningeianza hata 205. Sa hii tungekuwa wapi?
Mbali sana.
Tungekuwa mimi na wewe tulishapatana kitambo.
Tumepatana 207.
Na mimi ka nimeendeleanga hiyo design.
Kama umesonga. Yeah, I see that, I see that. So Mbogi mentality ni nini?
Mbogi mentality ni kitu simple tu kama unaisikia. Mbogi ni group, mentality ni mentality. So mbogi mentality ni kuna personal mentality, kitu unafikiria wewe mwenyewe unafaa juu ya kujiambia. Lakini mbogi mentality ni unatumia akili ya marafiki wako ku make decision. Saka ka peer pressure kwa ufupi, mbogi mentality tunaweza ita ka synonym ya peer pressure. Wachana na mbogi mentality. Do you be you, be unique. Hakuna mtu mwingine kaa wewe. Ukijaribu kuwa kama mimi utaweza, na hapo ndio wewe amepotea.
Okay.
Kweli.
So no, kuna silver, you have two silver teeth. So utaziweka kwa zote?
Yeah. Hiyo siwezi kuwa na jibu direct sahi, lakini hizi si za mwisho. Ka tu urembo, ka venye hupaka makeup, kuna siku utatumia foundation, tumie nini, alafu siku moja uone, ai yenyewe ningetumia lipstick ya red hapa hivi ingedai, ongeze lipstick ya red, ndo hivyo pia mi niko.
Ingekaa poa. Yeah.
Kuna hizi silver hapo mbele naona, yenyewe nikiongeza goro ama silver ingine itakubali.
I see it.
Lakini kwa sasa hivi niko nimetosheka.
Yeah. Okay. So nilikuwa nataka kukuzungumzia kuhusu kolabo yako na Zero Sufuri. Ulisema unataka sana kufanya ngoma naye. Umefanya ngoma naye?
Bado.
Bado? So ina come through?
Itakaa mi ka kuna kitu watu sijui kama wanajua ama hawajui, mi si mtu nimetambua makolabo hiyo design.
Okay. Yeah.
Mi nimejitambua kuliko vile nimetambua kolabo.
Yeah.
Kwa hivyo kama nakutrace kama msanii, tufanye kitu na prefer wewe mwenyewe kama msanii ukuwe ushaona kazi yangu na imekubamba ndo sasa nikutrace. Ndo isikae ni kaa nimekutrace ndo uniinue, hapana. Nimekutrace ndo tuinuane. Na pia si lazima.
Yeah.
Lakini si eti namuomba.
So si eti unamuomba. Oh, akuone, ajue we ni talented na yeye mwenyewe atake.
Si mi nishamuona, mi nishamuona, nishabambika, acha pia anione abambike.
Yeah. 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 Okay, na kaa atabambika pia ni sawa.
Kaa atabambika pia iko bie.
Ni sawa.
Life goes on.
So you're 20 years old. You're very, very young.
20 years young.
You're very young.
Still children.
Can I ask you a personal question?
You may.
Have you done any drugs?
Yes, I have.
Have you done any drugs tonight?
No, I have not.
No, you have not. Okay, I like that.
Yeah.
So, what do you tell young musicians who are coming into the game and into the scene and people who glamorize drugs?
So one thing about drugs, yenye hata iko kwa definition, hata Panadol unajua ni drug, hata Piriton, hizo ni drug. Kwa hivyo jina unafaa kuwa ukitumia ni drug abuse, si drug. Kuna watu unajua who abuse Piriton na si illegal.
Because you're not supposed to take it every single day. Na kuna wenye wanaichukua kila siku.
Kuna drugs na kuna drug abuse. So we swali yako kwangu ni niongelee drugs ama niongelee drug abuse?
Drug abuse. I feel like you know what, you're right. I like it. Thank you. Thank you. Thank you very much.
So drug abuse anywhere in the world, kwanza jina abuse si kitu positive, ni kitu negative. Don't abuse anyone, don't abuse anything. So message yangu tu kwa anyone using drugs, do not abuse it, my friend. My brethren, do not abuse it.
What about don't use drugs? Other than, of course, the medicated ones that you're talking about. You know the one I'm talking about, the ones that intoxicate you to the point that
Do you know caffeine can intoxicate you?
it can, but if you take a whole lot of amount, but it's not the same.
If you abuse it.
No, not the same as when you take alcohol.
Caffeine can affect you, but if only you abuse it.
It can, but you have to take a lot.
To take a lot, you have abused it.
But you have to take a lot, right?
But by the time it gives you the same effect as alcohol, bro.
Feel me? Ah, okay, let me make this simple. Drugs, let's talk about drugs. Dare to keep kids off drugs. Kuna watu sai tayari wanatumia drugs, washazitumia, wamekuwa dependent. Kenye unaweza waambia ni either upunguze ama uache, na kuacha ndo ngumu, labda rehabilitation. Ke tutaongelea kuhusu drugs ni children, the little infants, brother mdogo, sister mdogo, watoto wako westo yenu, cousins wako. Wapatie example mzuri. We una abuse drugs ni sawa, lakini usiwafunze. Unapata kama tunataka kuimaliza, tutatumia generation kwa nyuma yetu. Juu kama waitumii nyuma yao, wataitumia less and less.
Yeah.
Lakini saka tunazitumia openly ama everyone, hata alcohol. Who doesn't drink? Who doesn't want a fun weekend out, ajitoe stress, a drink nini? Hiyo tunaweza ita drug. Ni sawa. Tumia kama umejificha ama sijui niseme aje. Hata kuna kwanga na smoking zones nini, yani au watoto, the next generation ama ndio inaitwa generation Z, hao ndio important.
Wewe ndio Gen Z ati wanaitwa ni wewe.
Mi sawa, acha tukubali basi pia mi ni Gen Z, but naweza sema niko katikati.
Excuse me. Okay. That's true. Uko katikati.
Niko katikati.
Yeah.
So mi nikuonyesha na nimetambua drugs, napenda drugs, naimba kuhusu drugs. Nini inawastop au pia wasipende drugs? Lakini inaanza na wewe. Mi nikuonyesha drugs, wachana nazo. Si ni hivyo tu, follow my footsteps.
Okay, all right.
Yeah.
Well, you're not on TikTok, which doesn't make any sense because your song is ridiculously big on TikTok.
I am not on TikTok. Yeah.
Na najua ni watu wa TikTok walifanya hiyo song bigi pia. But it's just we're looking at close to 2 million views now, right?
Tu ni mi, unanipea credits mingi.
Because it's, I think, 1.4. Am I wrong?
1.2 or 1.3 somewhere there.
Ah, it's not 1.2. It's not 1.2. Hapo sasa unakuwa humble.
Ah, but pia si checkingi often tu hivyo, sitakudanganya.
Yeah. Yeah, but it's doing really well. Let me tell you, Uncle Jing Jong, Auntie Uncle, Uncle Jing Jong.
Mambo ya saja hiyo.
It's doing really well. It's quite a hit. And it's just gone on to be a jam that people talk about when they look good, when they want to feel good. Sindio?
Take a photo.
Wanapiga hiyo picha, wanaeka Instagram. What do you want to tell your fans and anyone who's watching right now as we wrap up?
My fans, my people, big up Potmo, big up Mimada, I love you. Watu wangu, umeniambia wasanii ama yani nani?
Kila mtu unataka kumuongelesha waambie.
Kila mtu kuna principles ze mi hukuwa nimechukua kwa maisha yangu, mi hutumia kuzidrive, ningependa pia nyi mtumie. Nataka mtumie strength, mtumie wisdom na mtumie patience. Hii itaingia mahali popote. Kazi yoyote unafanya, hakikisha umeweka strength yako yote hapo. Usiipige nusu nusu. Hata ka ni kazi inakaaje, ikuwe kubwa ikuwe ndogo, ipige na nguvu yako yote. Na utumie akili. Hiyo nguvu unaweka, kuwa strategic. Tumia akili, just be wise. And most important and last of all ni patience. Fanya hizo na ukuwe patient, usikuwe na haraka. Umefanya mambo yako, we ipatie time. Everything take a little time. Kuwa patient. Patience is key. Hivyo ndo naweza ambia kila mtu. Ukuwe umefungua duka ya kuuza vitunguu na manyanya, ukuwe umefungua duka ya kuuza viatu, ukuwe umefungua duka ya kuuza gas. Anza na nguvu yako yote na ukuwe wise about it na uipe time. That's all.
Yeah. One of the things I told you when we first met is that you're 20 years old, but you're very mature for your age.
Thank you.
He said that, he impressed me so much. He said that he doesn't use his phone. He doesn't use his phone every day. In fact, sometimes he doesn't know where his phone is because it's a distraction. He thinks relationships are a distraction.
I've lost many phones.
He thinks drugs are a distraction. He thinks that there are too many people who fake and become your friends, which is also a distraction. And he is very focused. He said he doesn't want to make his music and his name through collaborations and through people lifting him up, but people knowing ako talented. Sindio?
Wagwan.
I didn't lie, bro, right?
True that. You didn't lie nothing there.
Yeah. So he's very young to think like that. So the only way he can go is up. Thank you so much for coming through, bro. I appreciate sana. I can't wait for your next single to drop.
Come
So utakam trend.
So unatu promise exclusivity?
Anytime, any day. Anytime, any day, the trend. Kwanza trend kwanza ni kitu kubwa.
Sindio? Sindio?
Unajua umekaa kaa hapa hivi kwa the trend ni kaa hujui ke inamaanisha huku nje.
Okay.
The trend ni kitu kubwa, bigger than you think, bigger than I think.
Yeah.
So anytime, any day, if you invite me, I'd be honored, siwezi waangusha.
I love that. Can you look at that camera and do for us a drop? And say, what's up, this is Uncle Jing Jong. You're checking out the trend. Sijui utaisemaje, utaifanya. Unaweza imba kidogo. Uangalie ile kamera.
Camera one, Uncle Jing Jong. Mambo yangu si unajua tu ni ma aha aha, ni ma aha aha. Ah, ni sawa. Tune in the trend. The trend ndo inakuanga ni naweza sema kwa hii masaa ndio the biggest inaoinua wasanii. Inakuanga every Friday.
Every Friday on NTV.
Every Friday on NTV from 10 to 12. Be tuned, kuwa locked. Kama uko kwa nyumba, angalia the trend. The trend nayo mimi nakwambia ndo inakuweka na rada ya trend. Kama ni mtu trendy, angalia the trend.
Yes, waambie no.
Yeah, shabi
Thank you so much for checking out the show. Listen, I've got to say goodnight. I've got to say goodbye. We've got the Head Boy Dance Crew coming through. We're not saying bye. Oh. Oh, okay, fine. So we still have dancers coming on. Then we'll say goodbye after that.
dance halling.
So the Head Boy Dance Crew is coming through right now. DJ E's on the decks. He's on the decks. He's on the decks. So we are about to get the dancers back out so that they can come and perform. You're still watching The Trend right here on NTV. We haven't said goodnight, so stick around, stick around. Let's go, DJ E. Let's do it. Let's do it.
Uncle Jing Jong.
Wolan Koda. If you're not dancehalling, don't call me. Good vibes and big money. Taste sweet like honey.
Lazima hii dunia mzima itajua mi nani.
Kid girl is one fuck shit thing come funny. Na mimi napita nayo si unajua rada ni gani venye hao wapoa unichanganisha. Watakuja kunibakisha. She like the dancehall style.
Dancehall dancing to the dancehall wine, gyal move that waist to the left, to the right. Ah, shake it, shake it, slither like a snake, stick it back, bend, break it, break it, do it real. Don't fake it.
She African dark chocolate in black courage. If you're not a hard man, you can't manage.
Dancehall queen, dance. Uncle Jing Jong.
Wolan Koda. If you're not dancehalling, don't call me. Good vibes and big money. Taste sweet like honey.
Lazima hii dunia mzima itajua mi nani.
Kid girl is one fuck shit thing come funny.
Shitting company nami napita nayo si unajua rada ni gani venye au wapo
Na mimi napita nayo si unajua rada ni gani venye hao wapo unichanganisha. Watakuja kunibakisha. She like the dancehall style.
Dancehall dancing to the dancehall wine, gyal move that waist to the left, to the right. Ah, shake it, shake it, slither like a snake, stick it back, bend, break it, break it, do it real. Don't fake it.
She African dark chocolate in black courage. If you're not a hard man, you can't manage.
Dancehall queen, dancehall queen, chilling with the dancehall king in the dancehall ring. Me say,
If you're not dancehalling, don't call me dancehall every night and every morning. Dancehalling, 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 dancehalling.
Me say,
If you're not dancehalling, don't call me dancehall every night and every morning. Dancehalling, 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 dancehalling. Bad girl is with tattoo on skin, put your brown skin body on me. Simultaneous equation, calculation, complication is a yetu hapa ni complete. Do it for the culture, rock it like a master, you preach it like a pastor on the church structure. If you're not in when I speak, when I'm teaching you this trick, all you wanna do is sleep, then you're looking for the recipe of disaster. Uncle Jing, nama sling, nama bling, kadila mikuwa mavitu.